Oi, inakuwaje mdau wa IP Online TV InfoPlasi Media? Kama kawa tumekutana tena kwenye chimbo la Story Code, na moja kati ya story ambayo leo tunao bana kwenye Story Code, tuna kodi za plus 254 pale Kenya. Kubwa zaidi inamhusu WILLY PAUL pamoja na Diamond Platnum. Bana, hii weekend kulikuwa na moja kati ya tamasha kubwa sana kutoka pale Nairobi linaitwa Furaha City Festival. Of course ni moja kati ya matamasha makubwa sana na ilikuwa kama ni moja kati ya tamasha ambalo linaenda kufunga mwaka pale Kenya, na kulikuwa kuna A-list ya wasanii ambao walikuwa invited kuperform kwenye hilo tamasha kutokea pale Kenya, ikiwemo na WILLY PAUL mwenyewe, lakini kibongobongo hapa tulikuwa naye Diamond Platnum, na mwisho siku ilikuwa ni changamoto sana kutoweza kuperform kwenye hilo tamasha hapo. So kubwa ni nini? Sasa mchongo kwenye story upo kama ifuatavyo, ambapo ilipelekea changamoto kinoma noma hivi vuta ni kuvute za WILLY PAUL pamoja na Diamond Platnum. Hii tu ni baada ya ratiba kuingiliana. Kivipi yani? So ratiba zilionyesha ni kwamba jukwaa anaanza kupanda WILLY PAUL and then aje Diamond Platnum, lakini mwisho wa siku ikawa ni changamoto sana baada ya MC kumwita Diamond Platnum on the stage akaperform. So hicho kitendo bana hakupenda. Mwisho wa siku ikapelekea mzee baba kuanzisha vurugu kinoma noma hivi kwenye hilo tamasha. Imekuwa ni vuta ni kuvute za hapa na pale, mambo yalikuwa ni mengi sana, na mpaka sasa hivi ninapozungumza mzee wangu, changamoto zimekuwa nyingi sana kwa Wakenya pamoja na Watanzania. That's why haya mazingira yote yanatokea yani. Lakini kikubwa zaidi kwamba WILLY PAUL anadai Diamond Platnum hakupaswa yeye aanze kwenda kuperform pale, bali aanze nani? WILLY PAUL, kwa sababu ya ukubwa wa Diamond pamoja na WILLY PAUL ni tofauti. Na kikubwa zaidi kitu ambacho kimemfelisha Diamond Platnum ashindwe kuperform baada ya kutokea zile vurugu, alipokea simu kutoka kwa meneja wake ambaye ni Salamo SK kumwambia bana, kama vipi gailisha wa mchongo, hamna kitu ambacho kitakachoendelea hapo, it means kwamba usiperform tena kwenye hiyo show hapo. So Diamond Platnum kiupande wake baada ya kushindwa kufanya hiyo show hapo ya Furaha City Festival, kuna kitu ambacho amekiandika pale kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram. Ni kitu ambacho alimtagi pia mzee baba Eric Omondi. Inaonekana kama Eric na WILLY PAUL lao ni moja tu, au wa Kenya kuhusiana na hii story bwana, inaonekana kama wako upande wa nani, wa msanii wao wa Kenya ambaye ni WILLY PAUL. So na kifupi ambacho alikiandika Diamond Platnum kupitia kwenye akaunti yake ya X pale ni hiki hapa: my brother Eric, mafanikio hayaji kwa kuwekea chuki wengine, bali anakuja kwa kuongeza juhudi, kisha Mungu naye atakubariki tu. Wewe ni moja kati ya mfano nzuri sana kwenye hili, ambapo ulishakuja zaidi ya mara 10 ndani ya Tanzania Bongoland kufanya show as the headliner, na siku zote ulipokelewa kwa upendo. Hakuwahi kusikia stand up comedians wakikuletea chuki ama kusikia wakisema wanakuongelea vibaya, wanaonewa, wala kampeni za We Want 7500 Tanzanian Comments. Na walijiassess wakaona ni nini wafanye ili nao pia kufanikisha, wakawekea bidii, zikaanzishwa Cheka Tu, Watu Baki, platforms mbalimbali za stand up comedy ambazo zikazalisha stand up comedy wengi, na leo hii nao wananufaika na kazi zao. Juzi tu ulikuja BN Tanzania na watu wamempokea kwa upendo na kufanya kazi na wasanii mbalimbali Afrika Mashariki, nchi zinazoishi kwa upendo na ushirikiano zaidi. Jitahidi kuhamasisha upendo na ushirikiano na kuwekea bidii instead of ya kuwafunza wasanii watuwekee chuki, maana sio solution ya kufanikiwa. So hiko ndo kitu pekee ambacho Diamond alikiandika kwa Eric Omondi baada ya papara papara au hizi ni kuvute za hapa na pale. Lakini ukiachilia mbali hilo, kuna mwanamitandao ambaye anatokea pale nchini Kenya ametufungukia rasmi kwamba hiki kinachoendelea sasa hivi ni kiki tu, design kama WILLY PAUL anatafuta kiki hivi kwa Diamond Platnum, kiki ambayo alikuwa anaitafuta kwa muda mrefu sana. Ile nafasi ya kuipata ilikuwa changamoto sana. Hayo yote anafunguka na moja kati ya mwanamitandao lakini wadau wa music kutokea pale nchini Kenya. Lakini pia tukiachilia mbali huyo mshikaji hapo wa Kenya, naye Mwijaku pia amefunguka kuhusiana na hiki kinachoendelea. Naye amefunguka ni kwamba hiki kinachoendelea kwa WILLY PAUL sasa hivi ni kujitafutia matatizo na ni vita kubwa sana kwa Diamond Platnum. Lakini baadaye sana WILLY PAUL naye pia alichafukwa kinoma noma hivi katika huu ugomvi, akamhusisha Rayvanny Chui, akamhusisha Konde Boy Tembo, akamhusisha pia na Diamond moja kwa moja kwenye hiyo story, akidai ni kwamba hakuna cha Simba, hakuna cha Chui wala hakuna cha Tembo, yeye ndo ambaye mkale wa Bongo Flava, yeye ndo ambaye msanii bora sasa hivi hapa ukizungumzia Kenya na Tanzania. Noma sana.
Hii bana imekuwa ni changamoto sana. Sallam SK pia alizungumza, lakini Rayvanny naye amezungumza pia kuhusiana na hii story. Sasa hii ndo story kubwa sasa hivi hapa mjini kuhusiana na WILLY PAUL pamoja na Diamond Platnumz. Nini maoni yako kutokana na hiki kitu kinachoendelea sasa hivi kwenye digital platforms za mitandao ya kijamii? Unaweza kuacha comment hapo. Lakini pia kama umependezwa na hii video, don't forget to subscribe, kulike, kushare na kucomment. InfoPlus Media utakuwa umetisha kinoma noma. As you know my name, mzee wa Story Code. Ni mimi naitwa LOD Icon, ukiniita Mike Controller utakuwa umetisha kinoma noma hivi, yani CONTROLLER Controller. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine. Enjoy. InfoPlus Media. Don't forget to subscribe, kulike, kushare na kucomment.